Ulikuwa na kesi gani? Nini kilikuwa kinakusumbua?
Nilikuwa na kesi ya kuolewa na jini mahaba.
Ulikuwa unaolewa na jini mahaba?
Ndiyo,
Ulikuwa unasumbuliwa na jini mahaba kwa muda gani?
ndiyo, kwa miaka 12.
Miaka 12.
Ndiyo,
Ulitafuta wapi na wapi msaada, haikuwezekana?
msaada nimejaribu kwa waganga imeshindikana, lakini kuna mtoto wa shemeji yangu yupo Singida.
Ndiyo.
Siku moja akaniambia, mama, mbona waga unateseka hivyo? Mama, tafuta channel inayoitwa Arise and Shine.
Ehe.
Nilihangaika kuitafuta, lakini kuna katoto kadogo kanaitwa Kanema, kana miaka 14 sasa hivi.
Ndiyo. Ndiyo.
Siku moja, mama, nimeipata hiyo chaneli.
Akaipata channel ya Arise and Shine.
Ndiyo, nikaanza kuifuatilia.
Ukaanza kuifuatilia. Ehe.
Mme wangu alikuwa cha pombe sana, akinikuta tu nimekaa, anatoa anaweka mpira, na mimi nakaa tu kwa imani, nasema ipo siku Mungu atanisaidia.
Ndiyo. Wakati huo shida ilikuwa inaendelea.
Inaendelea tu, lakini siku moja nikasema hata kama imenitoa hii sasa hivi anaangalia mpira, ninaamini saa 8 leo umeme hautakata kwa jina la Yesu.
Ehe. Ndiyo.
Na kweli saa 8 nikainuka taratibu, yeye amelala. Nikaanza kuangalia kuangalia, nikakuta mdada mmoja anashuhudia, anasema mimi bwanangu alikuwa anakunywa pombe na mimi tumbo lilikuwa linanisumbua, lakini kwa sasa nimefunguliwa jamani, nimepata mtoto.
Tumbo linakusumbua.
Nikasema hapa hapa. Kwa kweli nikajiunganisha, ibada ikaisha. Kesho yake nikaingia tena, akanikutapo tena, akatoa mnanili akaweka mpira.
Ndiyo. Ndiyo.
Nikasema sawa tu, nikapiga magoti nikasema, Mungu wangu, naomba na mimi unitendee kama unavyowatendea wengine.
Ndiyo.
Siku moja tukanyosha mafuta usiku hiyo.
Usiku saa 3 uliinua mafuta,
Ehe, niliinua ya alizeti na maji ya nyumbani.
maji ya nyumbani.
Ndiyo,
Wakati mtume anasema inua maji na mafuta, ukachota maji na mafuta ya nyumbani.
mimi nikachota ya ndani.
Baada ya hapo,
Baada ya hapo nikamwaga mwaga, alivyokuja kaja kalewa na pombe zake.
ndiyo
Kafika kajaribisha kesi zake, nikamwambia Bwana, muogope Mungu, hivi wewe utakuja kuacha lini pombe?
ilikuwa inamsumbua sana.
Sana, yani yeye asubuhi mswaki wake ni pombe. Kila siku hivyo hivyo. Basi akaniacha. Saa 8 ilivyofika nikafungulia hapo tena. Ako katoto kakao, mama njoo tuangalie baba kalala.
Ukafungulia ibada.
Nikafungua. Basi tumefungua, baadaye na yeye akatoka. Hivi chaneli yenu hii mwamposa wenu huyu ana nini? Nikamwambia njoo tuangalie, ipo siku na utafunguliwa.
Ndiyo.
Mbona pombe zako hizi umetufilisi?
Ndiyo.
Wanawake kaoa na kuoa wanawake wa kila aina.
Baada ya hapo, ndiyo,
Lakini baada ya hapo tukanyosha maji yakaombewa, kuja kushangaa anajikuna mwili wote, yupo tu kujikuna.
wakati ibada inaendelea, alianza kujikuna mwili mzima.
Mimi anajikuna, anajikuna. Kakasemaje, mama muone baba anafunguliwa. Nikasema mwacha afunguliwe.
Ndiyo.
Alivyomaliza tu kujikuna, mimi nikachukua mafuta nikamwambia chukua haya mafuta upake utapona.
Ndiyo.
Na kweli akachukua mafuta akajipaka, akasema he, kwa kweli Mwamposa ndio maana umekazana.
Ndiyo.
Nikasema asante Mungu. Siku moja lilikuwa kongamano, ilikuwa ni kuvuka na chako tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka jana. Akasema na mimi kawe naenda. Nikasema we usije ukatufilisi wewe, utaendaje? Nauza ng'ombe iwe isiwe. Na kweli akauza hiyo ng'ombe, akasema naenda. Akaenda kweli, akaenda.
Baada ya kwenda alifika, nini kitu ambacho Mungu alimtendea?
Baada ya kwenda akafika. Alipofika akasema kwa kweli nimefunguliwa, nataka nyumbani nifikapo nikute kila mtu anasali.
Ndiyo. Ndiyo.
Nikasema kwa uwezo wa Mungu sisi tunasali kiroho, japo umetukataza kanisani, sisi tutaendelea kusali.
Ndiyo.
Na kweli alipofika tukawa tunasali. Sasa hivi mume wangu hanywi pombe, ameacha kabisa.
Ameacha. Pigie Yesu Kristo makofi.
Inua mikono tumpe Yesu makofi.